Naam, karibu karibu, nimerejea na mgeni wangu wa pili na mada yetu ya pili hapa tunaangazia ni kuelekea Eid el Adha. Mtazamaji, Eid el Adha ni nini? Ipo kwa ajili ya namna gani tunafanya, tunasherehekea? Nimemwalika hapa kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam na pia Imam Masjid Kichangana, si mwingine huyu ni Shehe Walid Alhad Omar. Niko naye asubuhi ya leo kutuzia juu ya Idi ama maarufu kama Idi ya kuchinja. Sheikh, karibu sana kwa kipindi.
Asante sana.
Nimefurahi kupata asubuhi ya leo na
Nashukuru pia kukutana.
tuweze kuzungumza na Watanzania kwa upana. Tunafahamu kesho kunako majaliwa tukiamka salama, ndugu zetu Waislamu watakuwa katika kusherekea Eid el Adha.
Mm.
Kwa uchache labda
Mm.
tumfahamishe mtazamaji wetu tunapozungumza Eid el Adha, hii historia yake inakuja vipi, inakuja baada ya nini kutokea na hatimaye tunakwenda katika kusherehekea siku hii.
Mm.
Tafadhali tuanzie hapo. Karibu sana.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena na kutuamsha salama katika siku hii ya leo na hatimaye kushughulika yale majukumu yetu ya kila siku.
Ndio.
Shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Kiufupi tukizungumzia Eidul Adha, kama misamiati yenyewe inavyojieleza, huu ni msamiati wa lugha ya Kiarabu.
Ndio. Ndio.
Maanake ni sherehe ya kuchinja au sherehe inayofungamanishwa na tukio la kuchinja.
Ndio. Ndio.
Asili ya siku hii ni siku nyingi sana, miaka mingi, ambayo inakutanishwa moja kwa moja na tukio la Mtume Ibrahim alaihi salam.
Ndio.
Kiufupi ni kwamba Ibrahim ni mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu. Aliwahi kumuomba Mwenyezi Mungu apate mtoto kwa sababu alichelewa kupata mtoto kwa muda wa miaka mingi mpaka alifikia umri wa miaka 86 kama historia inavyoeleza.
Ndio.
Mwenyezi Mungu alimjalia mtoto wake wa kwanza Ismaili.
Ndio.
Basi akawa naye akamlea kama inavyojulikana, na alipofikia umri wa miaka sasa anaweza kumtegemea, kama inavyosema Qur'ani katika Suratu Safat aya namba 102. Suratu Safat, Mwenyezi Mungu anasema Ibrahim alivyomlea mtoto wake, na sasa kama anavyosema falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu. Alipofikia umri kwamba sasa anaweza kumtegemea mwanangu kama inavyojulikana, Mwenyezi Mungu akampa mtihani, akamwamrisha kupitia katika njozi amchinje yule mtoto.
Ndio.
Akamwambia, akamhabarisha mtoto wake kwamba mimi nimeota hivi. Mtoto akamwambia hamna neno, fanya, tekeleza ulichoamrishwa na Mola wako, satajiduni insha Allahu minasabirin, utanikuta ni katika wenye kusubiri mimi. Basi wakaenda kutekeleza lile tukio katika sehemu inaitwa Mina, mpaka leo ipo katika nchi ya Saudi Arabia. Sasa wakati anafanya kile kitendo cha kumchinja yule mtoto, upanga ulikataa kuchinja shingo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Mwenyezi Mungu akamwambia umetekeleza tulichokutaka, huu kama mtihani tulikupa. Kwa maana hiyo ikabidi aletwe kondoo kama ni fidia na ukombozi wa kile kitendo kwa Ismail. Akaambia sasa, badala ya kumchinja mwanao, mchinje kondoo huyu. Ile ilikuwa ni tarehe 10 mfungo 3 miaka hiyo. Kwa hiyo tangu kipindi kile ikasuniwa, yani ikapendekezwa kitendo hichi kiwe kinaendelea kila inapofika tarehe 10 ya mfungo 3 tu.
Ndio.
Tunasema mfungo 3 Kiswahili, maanake ni tarehe 10 mwezi wa 12 katika kalenda ya Hijiria.
Ndio. Ya Kiislamu. Aha.
Kwa kila inapofika tarehe ile tunaenzi jambo hili, tunaweza kusema hivyo, tunahuisha sunna hii, mwendo huu. Kwa hiyo na sisi tunasuniwa sasa tuchinje na tukaekewa sherehe, kwa sababu baada ya kuwa we mwenyewe unaona wazi mtu alikuwa achinjwe, sasa achinjwi tena, badala yake anachinjwa mnyama.
Achinji tena.
Watu watafurahi tu kwamba maisha yataendelea. Kwa sasa kila ikifika tarehe tunachinja. Kwa hiyo inaitwa Idul Udhiya au Idul Adha, yake Idi au sherehe, siku holiday ya kuchinja.
Ya kuchinja. Hapo kuna vitu vitatu hapo, naomba unisaidie mimi, nitataka unipatie hiyo elimu na watazamaji wetu hiyo. Hapa kuna aliyeambiwa Akachinja, akamchinja mwanae, na aliyeambiwa kwamba nimeambiwa nikuchinje. Hebu niambie hapa, hili jaribu la huyo aliambiwa umchinje mwanae, tena ndo huyo huyo, na huyo huyo mtoto naye anakubali, tunajifunza nini hapa?
Au ni swali zuri sana, Mungu akubariki.
Yeah.
Tunajifunza namna gani wenzetu walikuwa wana utayari wa kufuata maamrisho kutoka kwa Mola, wana sacrifice kwamba na sisi tunatakiwa hivyo. Mungu anataka nini? Hamna tena kudauti. Makana limuminin wala mu'mina, kama inasema Qur'ani, idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haiwezekani kwa muumini wa kweli wakati Mungu anaamrisha jambo kisha kuwe na inawezekana kweli inakuwa na matatizo kidogo. Kwa hiyo tunachokisoma pale na sisi tuwe tayari katika hivi vijaribu vidogodogo tunavyopewa kila siku ukilinganisha na kile kikubwa, kwa sababu mtoto amempata yule mzee akiwa na umri wa miaka 86 na ndio huyo huyo, na alimuomba Mungu, ya Rabbi nipe mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto, mpaka ikaja ile bishara ya kumpata yule mtoto, akampata, na isitoshe kamlea. Sasa kishafikia umri wa kubalehe, anaweza akamsaidia katika kazi zake mbili tatu. Mungu anamuonyesha kwamba pamoja na yote mimi ndio nilokupa mtoto, sasa unasemaje? Mchinje. Na pale Qur'ani imesema inni ara fil manami anni adhbahu, maana ile ndoto ilikuja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na hata siku ile asingemwambia angeambiwa tena. Ndo akamwambia bwana, mimi naona hivi. Akaambia sikiza babangu, hapa wewe tekeleza. Hii kuonyesha ni familia bora ambayo kwamba ipo katika kufuata misingi na maamrisho na kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu, kuanzia baba, mtoto na mama. Yule mtoto pia alilijua hili jambo, kwa sababu inasemekana kabisa, inasemekana na shetani alilijua lile, akatia fitina kubwa sana, akamwambia Ibrahim, bwana angalia hili jambo, kidume hiki vipi ndugu yangu?
Ndo kidume chenyewe hiki hiki. Ndo ukoo anaendeleza ukoo huyu.
Ndio ehe. Lakini pia akamwambia mama yule mtoto, lakini akaja kwa mtoto mwenyewe, unaenda kuchinjwa mzee, kisu, unajua mambo ya kisu, unaenda kuchinjwa huko. Kwa hiyo lakini mama alimshinda shetani Ibilisi, mzee alimshinda shetani yule, kwa maana Ibilisi, na hata mtoto wenyewe. Na ndio maana mahujaji kule wakishafika Mina, kuna sehemu inaitwa Jamarati, maeneo yale matukio, utasikia kuna kumpiga jiwe shetani, kumpiga jiwe.
Sasa ndio. Tano.
Kwa hiyo ile kumpiga jiwe shetani ni zile sehemu tatu za zile fitna
Alizotokea ili kitendo kisitokee, ndio.
alizotokea itokee hivyo. Kafitiniwa baba, mahujaji akifika pale, imewekwa eneo hili ndio ilipopita fitna ya Ibilisi na baba, piga hapa na wewe kutekeleza hili jambo. Pale ilipokuja fitna ya mke kwa mamake Ismail, pia kuna mnara, kuna jamarati, wanasema minara mitatu wale, kwa mfano mahujaji kuanzia leo watapiga, kesho na kesho kutwa.
Na tutafanya hivyo. Sasa hapa nani alikuwa mtiifu zaidi? Yule anayeambiwa kachinje ama yule akubali kachinje? Maanake
Albert, wote walikuwa watiifu, wote watiifu, wote, japokuwa yule mwenye kuchinjwa inaonekana, lakini hata baba mtoto wako unajua inataka roho mbaya kamili kama sio kutekeleza amri ya Mungu.
Yeah.
Waswahili wanakwambia mtoto baba aui mtoto, baba kuonekana kwamba baina ya mtoto na baba mwenye huruma zaidi kwa mwenziwe ni baba kumhurumia mtoto.
Haui mtoto.
Hata juzi nilikuwa niko mahala nilieleza katika kufahamisha jambo hilo, nikamwambia mimi umri wangu huu, babangu amefariki mwaka jana, lakini ilikuwa kabla ya hapo asubuhi anaweza kuamka akanitumia hela kwenye Tigo Pesa. Nini mzee? Mimi najua una hela wewe. Mimi najishauri kidogo wakati mwingine mzee atapata. Lakini yeye hata siku moja, kama wanavyosema Waswahili, mtoto hakui.
Hakui
Sasa hii kuonyesha mtoto hakui ni msamiati tu, lakini maana yake huruma ya baba kwa mtoto ni kubwa zaidi kuliko mtoto kumhurumia babake.
mtoto. Aha. Sasa hebu unisaidie, wewe ni mwalimu hapa, tu unisaidie mimi na watazamaji. Na maswali mawili hapa. Iwapo tendo la kumchinja mwanae lingefanikiwa kweli akamchinja pap, je, tungeendelea mpaka leo kuchinja watoto wetu, kutoa sadaka?
Hikma ya Mungu anaijua mwenyewe. Mungu anaijua, lakini isinge kwa vyovyote isingetokea hapa. Kilichokuwa anatakiwa tuonyeshwe utayari
Ndio. Utayari na utii.
na utii Kuliko kuangalia kile kitendo chenyewe mpaka leo kingekuwaje. Lakini hawa walikuwa no doubt, Mungu kataka, bwana twende tukatekeleza hili. Asingemchinja kwa sababu Mungu mmoja katika majina yake ni Rahman, ni Rahim, yani ni mwenye huruma kubwa sana. Kubwa. Asingetaka Mungu mpaka leo tuendelee kuchinjana. Asingetaka.
Asingetaka kufika huko. Haya, leo hii uko kuijua kwenye ndoto, Mungu anazungumza na mtu kwenye ndoto. Je, mpaka leo haya yanafanyika kwamba kuna mtu anajiwa na Mungu anazungumza naye katika ndoto? Na kama ndio, tunatofautishaje ndoto za kawaida na huyu ni Mungu amekuja kwenye ndoto? Kutofautisha, kwa sababu inawezekana mtu akafanya mambo hapa akamwambia bwana mimi Mungu amenijia kwenye ndoto mara mbili mara tatu, tutamuuliza
Hapa kuna mtu na mtu.
Mtu na mtu.
Mtu na mtu. Kwa mitume njozi zao zote ni ujumbe.
Ni ujumbe.
Lakini mimi na wewe hapana, sisi zinaitwa khayali. Zingine unakutana na mtu kakutukana tu mchana ukalifikiria, usiku lina recall ile.
Ndio.
Haiwezi ukasema ni amri. Umeelewa? Lakini mitume siku zote, yani wanasema ru'ya al-anbiya haq. Ru'ya al-anbiya haq. Ukisoma katika vitabu vya tarikhi na historia kwamba njozi za manabii, njozi za mitume ni haki tupu. Mtume aoti kama vile siku moja mimi mtu kaniuliza, Shehe, hebu nisaidie kidogo Shehe Walidi. Nini? Akaambia mimi nimeota leo niko mazikoni nazika, lakini cha ajabu anayezikwa ni mimi. Sasa hii ndoto inaonekana ndio kule wanaita kuna azghas ahlam, kuna ndoto zingine puzia, sio ndoto.
Sio ndoto. Aha.
Khayali.
Sawa sawa.
Asante.
Kesho inshallah Mungu akijalia tunakwenda kuadhimisha na kusherehekea.
Naam.
Tutakwenda kuzungumza kimkoa tumejipanga namna gani, wewe ukiwa mwenyeji wa shughuli hii, lakini nataka kufahamu sasa dini inamwamrisha nini Muislamu kuelekea siku hii. Tunajua kuna kuchinja ndio, lakini katikati wanakwenda hija, kina nani wanakwenda hija, kwa nafasi ipi, kwa uwezo upi, na nani mwenye sifa kwenda huko? Je, anaweza kapelekwa wakafanya namna gani? Kwa uchache tupatie hiyo elimu.
Vitu kama vitatu nimeviona hapo. Cha kwanza, kwa nafasi ya mkoa, nichukue nafasi hii pia kuwaambia kwamba kesho tutaswali Idi kitaifa hapa mkoani Dar es Salaam, na tutatekeleza ibada yetu hiyo, japokuwa misikiti mingine itaendelea kama kawaida, lakini kitaifa pale makao makuu Kinondoni, kiasi kwenye saa 1 kamili tutaanza harakati hizo, na insha Allah tunatarajia kuwa na mgeni rasmi, inawezekana tukawa na waziri mkuu pale, na baada ya hapo tutakuwa na baraza la Idi fupi.
Yeah. Ndio.
Vitu hivi vitakwenda pamoja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika waumini wote tushirikiane pamoja pale msikiti wa Mfalme wa Sita Kinondoni.
Ndio.
Tufike mapema kiasi kuanzia saa 12. Lakini kitu kimoja kizuri zaidi kwamba Idi hii ina tofauti kidogo na Idi ya fitri. Idi ya fitri unatakiwa usiende msikitini ila uwe umefungua nyumbani, umepata breakfast, kisha unakwenda msikitini.
Aha. Aha.
Lakini hii ya sasa unatakiwa usifungue, uje kabla hujakunywa maji, chai, kahawa, chochote, uje uhudhurie ibada, kisha usikilize hutuba, kisha ndo urudi nyumbani kwa ajili ya mambo mawili, ufikie kufungua kidogo, kupata chai, kisha utekeleze sunna ya kuchinja. Haya ni mambo ya msingi sana.
Aha.
Lakini pia kwa angalizo zaidi, watu wengi wanaelewa vibaya kwamba siku ya Idi ni siku ya kufurahi, lakini ndio siku ya kuudhi wa Mungu na kufanya makero na kufanya yale makatazo. Hii si kweli. Wanasema laisa al-Eid liman labisa al-jadid, innama al-Eidu liman taqwahu yazid. Idi haishii kustarehe tu kwa kuvaa nguo nzuri, kunywa, kula, kutembelea, lakini Idi yoyote maana yake ni yule mtu ambaye kwamba anajipima zaidi katika ucha Mungu, kwa maana aongeze siku kama ile kumcha Mungu, kumridhisha Mwenyezi Mungu na kujitahidi kumkimbia yale makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mafupi nipenda niyaseme kuhusiana na siku yetu ya kesho. Lakini pia ukawa umeulizia vipi kwa mahujaji na nini. Mahujaji wao kule wanakuwa hawana Idi. Yaani leo mahujaji habari ya Idi hawajui. Wao wanakwenda Jamarati kupiga Jamaratul Aqaba, na kesho watapiga Wusta, na wengine watapiga ile Kubra. Mahujaji wao wanatekeleza ibada yao kule mpaka kesho na kesho kutwa wanakuwa wamemaliza.
Ndio.
Sisi ambao hatujabahatika Kwenda hija letu ni hilo kama nilotanguliza kulisema.
Aha. Umezungumza kwamba ukishatoka msikitini baada ya kupata hutuba kule na kadhalika, ukafika nyumbani kupata kifungua kinywa, sasa tunatakiwa kuchinja.
Kuchinja.
Achinje nini huyu Muislamu?
Swali nalo zuri sana, Mungu akubariki.
Amin.
Kuchinja ni mnyama, si ndege.
Mm. Mm.
Na kama vinavyosema vitabu vya sheria, kama mtu ana uwezo wa kuchinja ngamia achinje, anaweza kuchinja ng'ombe achinje, mbuzi, kondoo, yani wale wanyama wafugwao, wanyama tunaowafuga, si ndege kwamba ukatafuta mbuni wako mkubwa au bata alonenepa, ile chinja ule tu.
Ndio, ndio. Au bata, kuku, hapana.
Lakini ili kutekeleza sunna ya uchinjaji ni wanyama, na anatakiwa mnyama huyu asiwe na aibu yoyote.
Mm.
Kwanza awe anamilikiwa na mwenye kutekeleza. Usimkute tu mbuzi wa watu njiani huko ukaenda alalala, awe wako, ima kwa kumnunua au kwa kupewa au kwa kumrithi, lakini yupo katika milki yako.
Ukamchukua kwenda kusema nachinja, hapana. Ah, ah. Mm. Yako.
Na awe mnyama kamili, asiwe na aibu ya aina yoyote, asiwe ana kilema, ana upofu, ana uziwi au kakonda, unamtafuta, apatikane mnyama ambaye kwamba hata akienda sokoni akiuzwa alonona, mnyama kamili, na nyama yake inatolewa sadaka, na si vibaya hata wewe mwenyewe kula kidogo, lakini haiuzwi, usiiuze ile nyama.
Mm. Au mgonjwa. Aliyenona manake. Mm. Aha. Sio kwamba unachinja ng'ombe sasa ndio unaweka kwenye moto kwenye friji nitakula kidogo kidogo, hapana.
Toa wapi watu unaojua kwamba hawa leo wanahitaji jambo kama hili.
Mm. Aha. Haya, Muislamu bila shaka unapata elimu hii, wewe ambaye unapaswa kufanya hivyo. Vipi mimi sina uwezo, sina uwezo, je, nahukumiwa kwa hilo kutokuchinja?
Hukumiwi.
Eh.
Lakini wanasema baadhi ya wanachuoni mnaweza mkachanga, wewe 5, mimi 5, 5, tukapata 70,000 tukachinja mbuzi wetu, kutokana la yukallifullahu nafsan illa wusaha.
Eh.
Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara, hamlazimishi mtu kufanya jambo asiloliweza.
Mm.
Mungu anamlazimisha mtu kutokana na uwezo wake. Kwa hiyo sina, usisikitike, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa. La umepata jamani, sina, sisi tutekeleze kwa namna yetu, na wote mkawa mnapata kwa kuchanga, mkapata ng'ombe wenu mmoja, sio mbaya.
Aha. Okay. Kuna zoezi la kwenye ile idi ya kufunga Idul Fitri, kuna kutoa kwa ajili ya wazee, wajane, yatima na hii Idul Fitri.
Idu gani? Idul Fitri. Idul Fitri kuna kitu anaita zakatul fitri.
Je, nataka kusema hiyo sasa. Je, katika hii nayo ipo?
Hii hakuna, hii haipo.
Hii haiko.
Ile zakatul fitri ni kwa ajili ya Idul Fitri, ambayo ile kazi zake ni mbili.
Mhm. Ndio.
Ya kwanza kutakatisha swaumu ya alofunga mwezi mzima, kwa sababu binadamu ni binadamu, ukamilifu na maisha 100% ni Mungu, sio?
Ndio. Ndio.
Mwanadamu anaweza kuwa amefunga zile siku 30 au siku 29 zikatokea kombo ndogo ndogo kumharibia swaumu yake.
Mm. Ndio.
Kwa anaambiwa huyu, ukishamaliza toa zaka ili kusafisha yale makombo kombo na makando makando ambayo kwa namna moja wengine angekuharibia swaumu yako.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini maana ya pili ya zakatul fitri, kuwapa furaha wale ambao kwamba hawana uwezo siku ile ya Eid.
Mm.
Ndio hao waliowataja makundi hayo: maskini, mafukara, watoto, mayatima, wajane, kiufupi watu wasiokuwa na uwezo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo zakatul fitri tukizungumzia malengo yake ni hayo mawili. Tuhura lisaim, wanasema ni kitakasho cha mfungaji, lakini tu'ma lilmasakini walfuqara, hapo hapo ni chakula na ni starehe kwa maskini.
Aha. Umezungumza kwamba wanaobahatika kuchinja, na umezungumza achinjeje na kadhalika, kwamba wanaomiliki amenunua wamechanga, lakini sasa huyu amefanya hivyo na ameenda kuipeleka kwa jamii yake ambayo inamzunguka pale, watu wengine nao waweze kuweza kutumia kile kitoweo, lakini huyu yeye ni mfanyabiashara, labda mama ntilie, labda ana genge lake na kadhalika, akaamua kuiweka katika biashara yake.
Yani yule yule alochinja, alopewa, anajua mwenyewe afanyeje.
Hapana, yule aliopewa anajua anafanya nini, haina shida.
Aina sisi hapa tunamwangalia na tunaangalia vigezo na kanuni kwa mtoaji, lakini wewe uliopewa unaenda kuifanyaje?
Aha, ndio.
Utajijua mwenyewe, kaiuze, kafanye.
Aha, ila alochinja anatakiwa itoe bure, lakini naye pia ishiriki kuitumia.
Lakini ndio sheria hiyo. Akatazwa.
Aha,
Na vizuri aanze nyumbani tu, kwa sababu asadaka Kwa wale kwa karibu ni kitu kizuri.
ndio. Haya, mtazamaji, bila shaka mada yetu inaelekea tamati, ukiangalia muda unakuwa sio rafiki. Tumepewa maelekezo hapa nini cha kufanya siku ya kesho, saa ngapi tukutane wapi. Naomba nipatie nafasi hiyo tena shehe wangu hapa atukumbushe tunafanya ibada wapi, saa ngapi. Ametuambia kwamba misikiti mingine make nje ya msikiti ambao uko pale Kinondoni makao makuu ya BAKWATA, kwamba wengine wote wataweza kuendelea na ibada hiyo, lakini tunafika saa ngapi na kadhalika. Tafadhali chukua nafasi tena kuwakumbusha Waislamu.
Ni mapema kwa siku ya kesho, inategemea mtu unatoka wapi, lakini kuanzia kwenye saa 12:30 tukiwa msikitini, misikiti yetu itakuwa vizuri.
Ndio. Ndio.
Na kama nilivyosema, kitaifa itaswaliwa Dar es Salaam, msikiti wa Mfalme wa Sita Kinondoni, lakini hilo halimaanishi misikiti mingine isiendelee na ibada kama kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo waende wafike mapema msikitini, na ibada hii inakuwa iko kidogo, itakuwa kwenye saa 1, 1:30 tunaanza, na litachukua jambo mpaka kwenye saa 3 tumemaliza misikitini kote.
Ndio. Mtu tumaliza.
Kwa hiyo pale Kinondoni tutakuwepo na inshallah tutakuwa na mgeni rasmi, natarajia kuwa na waziri mkuu Mungu akijalia. Na misikiti mingine maneno ndio hayo hayo. Na sunna, unapokwenda kwenye swala ya Idi, vitu viwili vya kuzingatia. Hakikisha unakwenda na njia nyingine na wakati wa kurudi urudi na njia nyingine.
Rudia hapo.
Lakini yani ni sunna unapotoka nyumbani kwenda msikitini, njia utakayoitumia wakati wa kwenda isiwe ya kurudi.
Ndio. Kwenda. Isiyo ya kurudi.
Unaweza kuendia hivi ukarudi na njia ya huko.
Na nyingine. Nini manake?
Nini maana yake? Maana yake Mwenyezi Mungu siku zaidi hizi hugawa malaika katika vichochoro na mitaa yote, na wale malaika kazi yao ni kuwaombea Mungu hawa wanaokwenda kutekeleza ibada ile ya Idi.
Ndio.
Wanawapa tahania, wanasema mkono wa kongole. Malaika akikufanyia hilo, maana yake anakupa dua, anakuombea maghfira, anakuombea rahma, anakuombea wepesi katika maisha. Sasa inatakiwa uwapate wengi wale wanaokupa mikono kuanzia nyumbani. Kwa hiyo tofauti na ukienda na huko huko na ukarudi utakuwa ni wale wale.
Ni wale wale.
Kwa hiyo uwapate mtaa wa Kongo, lakini uwapate pia na mtaa wa Nyamwezi.
Aha.
Hilo jambo kubwa.
Sasa.
Lakini lingine, watu wengi hawajishughulishi na kusikiliza hutuba baada ya swala.
Ndio.
Wakishamaliza zile rakaa mbili wanaondoka. Huu sio utaratibu. Utaratibu baada ya kutekeleza rakaa mbili, ukae umsikilize imamu anasema nini baada ya zile rakaa mbili, na pale ndio utapata ujumbe mkubwa na maelekezo kama hayo. Ndivyo tulivyowekewa. Siku ya Ijumaa tunaanza hutuba, kisha zinakuja rakaa mbili.
Ndio.
Siku zaidi tunaanza rakaa zile mbili, kisha tunakuja hutuba. Sasa watu wengi wanakuwa wana concentrate katika swala tu, zile rakaa mbili.
Hotuba. Ndio.
Hizi hutuba hawazioni kama ni ibada. Hapana, nichukue nafasi hii kama shehe, kaimu shehe mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya mashehe wote wote akiwepo mufti, kulielezea hili. Hutuba ni sehemu ya ibada ya swala zetu, ima Ijumaa au swala zaidi. Na ndio maana tunaona kuna rakaa mbili mbili, zile zingine zinajazwa na hizi hutuba. Kwa hiyo msiache kusikiza hutuba, kuna maagizo mengi, mafundisho mengi, makatazo, lakini pia mtakumbushwa mambo mengi. Ahlan wa sahlan.
Naam, ni Sheikh Kaimu Sheikh Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad Omari amekuwa nami hapa kutoa darasa kuelekea Idi ya kuchinja ambayo kesho insha Allah tunatakiwa kuifanya. Tumepewa maelekezo pale cha kufanya kabla na baada ya swala hiyo. Nikushukuru kwa muda kwa thamani. Tunakwenda kupisha taarifa ya habari. Nitarudi hapa saa 2:30 kwa ajili ya kupisha kurasa za magazeti, na hii BARAGUMU Live.
Utata ndani ya familia ya Dev, kijana tajiri ambaye amelelewa na mama pekee, anajikuta katika wakati mgumu wa kuchagua nani wa kumpa nafasi ya kwanza kati ya mama mzazi ambaye alimlea kwa taabu sana au msichana mrembo ambaye ameingia katika familia yao kwa lengo la kumsaidia mama yake. Je, Dev atampa nani kipaumbele? Usikose kuifuatilia tamthilia hii kila siku saa 2 kamili usiku ndani ya Azam 2.